Habarini ya saizi ndugu watazamaji wangu, karibuni sana katika kipindi cha leo ambacho leo nataka nizungumzie lengo la Mungu kumuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu ili yeye na mwanadamu waweze kuhusiana, waweze kuwasiliana, kuhusiana, na ndipo alivyoumba dunia akampa mwanadamu aitawale dunia. Lakini aitawale dunia kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu ambaye yeye alimuumba. Kwa hiyo sasa kitu kilichokwamisha mwanadamu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ni pale dhambi ilipoingia. Kwa hiyo Mungu anampenda mwanadamu, lakini Mungu haipendi dhambi kwa sababu dhambi ndio ilikuwa chanzo cha utenganifu, mwanadamu akawa anashindwa kusikia toka kwa Mungu. Sasa basi, kwa kuwa Mungu anampenda huyu mwanadamu aliyemuumba na ile dhambi iliyopo ndani ya mwanadamu imekuwa kama asili haipendi, ndipo akamleta mwanaye Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya ile dhambi. Na yoyote atakayemwamini Yesu Kristo, mwanadamu yote atakayemwamini Yesu Kristo aweze kurudishiwa yale mahusiano yaliyokuwepo ya awali kati ya Mungu na mwanadamu.